Breaking news guys, imekonfirmiwa Diana B is a pregnant. Diana B ni mjamzito. Sasa tulia pale hapo nikwambie what really happened pale kwa Diana Bahati's family.
Give us you. Yeah, alijua.
So guys, hii ni video ya Diana B akikuwa juzi anapima mimba, na due to nini, to the fans demand, mkaniambia oh Biggie, hebu tuambie story ya Diana B kunaenda aje, kwa sababu watu wengine wamekuwa wanasema oh, mara sijui ni content amekopi sijui Mrs and Mr. Fione, hata sijui ni nani yo wanamtaja. So mkaniambia pale hivyo, hebu Biggie tufanyie research utuambie ni nini hii inaendelea, kama ni ukweli Diana Bahati ni mjamzito.
Positive, we are pregnant.
Kwa sababu gani guys? Juzi tulisikia vizuri sana na nikawaletea hapo nikawaambia venye Diana walikuwa na discuss ka story pale na watoto wake pale wakiwa nini, wakiwa pale kwa gari, unaona walikuwa wanapiga story pale hivyo, na nikawaambia na mkasikia vizuri, katoto kadogo kale kanajiita sijui Majesty akakuja akasema tulisikia wewe baba na mama ambaye ni Bahati na Diana mkiambiana kwamba mna plan kunini kupata mtoto mwingine, unaona, kupata mtoto mwingine. Na so watoto walikuwa na demand, wanataka waone venye ule mtoto ataekwa katika tumbo ya Diana Bahati. So walikuwa na request baba yao Bahati kwamba wafanye ile kitu, sitaki kuitaja kwa sababu najua nyinyi watu wazima mnaelewa. So walikuwa wanaambia Bahati afanye raundi at least hata na wao wakuwe wanaona wanafanya eye witness ya brother yao venye atafomiwa kwa tumbo ya mama yao, na ikakuwa ni kipindi kigumu sana, na nikawaambia pale, mkiona hii kitu watoto wanaongelea, kwa sababu ni conversation yenye walikuwa na made between Diana and Bahati. So tulia pale hapo, usichoke, kwa sababu nakupea tu ka intro upate kuelewa ni nini ili happen before na kwa nini hii ka happen now. So juzi tumeona Diana Bahati amekuja akapiga video fulani hivi live on live wakipima ujauzito, na Diana Bahati aka overreact after the pregnancy result ilitokea, na akaisoma akaona kwamba matokeo imetokea, na aka overwhelming, yani akafurahi zaidi mpaka ika happen, akamwaga ile makojoo yenye alikuwa anapima ujauzito, akastukia amemwaga ile makojoo, ikarukia nani? Ikarukia Bahati kwa mdomo ndani. Bahati akaikunywa akaimeza, na ilikuwa inanuka vibaya sana. So guys, pale hivyo result ikatokea, na nao mimi nimekuja na nini, na uchunguzi wangu vya ndani kabisa guys. So saizi venye tunaongea guys, Diana Bahati ni mama mjamzito, anatarajiwa kuzaa watoto mapacha ambaye ni matwins. Ladies and gentlemen, Mabibi na mabwana, tunaenda kupokea a new mother in town, Diana Bahati akiwa anajifungua watoto mapacha wawili ambayo ni vijana wawili. Sasa Diana saizi ni pregnant. Yaani Bahati hajuangi jokes. So juzi tu ndo tumesikia Diana amekuwa jokes tu, akajaribu tu Bahati kijokes akasema I need a break, I need to break up with you, mimi niende nijikaishe kivyangu na wewe ujikaishe kivyangu. Sasa Bahati kumbe alichukulia hiyo kitu ni more serious kwa akili yake. Ndio hiyo pap amepiga Diana mimba ya matwins. Wakiwa wana celebrate tu hivyo, wana celebrate tu hivi, oh tumepata mimba, kwa sababu Diana is the one amekuwa overreact na Bahati pia akakuwa overreacted. Wakiwa wana celebrate mtoto na huko kumbe ameweka sabuni kwa masikio.
Is it a big piece or a small piece?
Small.
Huh?
I think it's a small.
It's a small piece.
So this is what we, you see, it's not hard. Touch, touch. You see, it's not hard, it's not painful, okay? So we put water here and we put inside the ear and spray the ear. So the water will...
Let me show you your ear so that you can see.
We're just examining, no more syringe.
So Majesty wants to see his ear. Ama we remove it, we show you.
It's very clear, Papa. There's nothing there, okay? Good. And now you can hear well, sindio?
You can't see yourself.
No, I'll show you on the video. Tell doctor thank you. Tell him thank you.
Unfortunately, you can't see your own ear.
Majesty ameweka sabuni kwa masikio. Mbio mbio ndio hiyo amemkimbiza mpaka hospitali. Kila mtu anashindwa ni nini hii inasababisha Diana analia. Tukashindwa ni emergency gani imetokea, kwani Bahati amemtandika mimba inatoka. Na ndio maana unaona watu pale wameanza kuoverreact, wanasema kwani huyu Bahati anakimbizana wapi na mamimba za mapema mapema? Kijana mdogo anaanza kuzaa mbio mbio, anakimbiza watoto mbio mbio, ni nini hii inaendelea? Na ukaona pale kwa comment section mpaka wengine wamekuja wakaanza kuoverreact, oh, maybe Bahati amefurahia kwa sababu maybe hawa ndo watoto wa kwanza kabisa wa Bahati, kwa sababu hapo nyuma nyuma tumekuwa tunasikia fununu, wanasemanga aje kwa Kiingereza, wanasema nimesahau kidogo, kuna venye huwa wanatumia hiyo term vizuri. Tumekuwa tunasikia fununu kwamba huenda ikawa hao watoto wenye wanakuanga wa Bahati si wake, maana sijui kuna mwingine anafanana Deno, kuna mwingine anafanana huyu Morgan, sijui anafanana mchezaji mgani anaitwa Wanyama, sijui kuna mwingine anafanananga nani. So hati huenda ikawa ndo Bahati amefurahi hivyo na Diana wakafurahi, pengine hawa ndo huyu, hawa watoto wenye wanakuja saizi ndo watoto real wa Bahati Diana. Unaona, hiyo ni motion yetu inaendelea endelea pale chini ya maji kwa wale wanaitwanga the gossip wa comment section. Wale watu wa motion wa comment section ndo wanakanyagana pale, wanararuana, wanasema huenda ikawa sasa hawa ndo watoto really wa Bahati. But now nimeprove na nimeconfirm kwamba Diana Bahati is now ni kweli ni mjamzito, si ati ni content walikuwa wanapiga. Mimi nikiangalia pale kwa darubini yangu ya ndani naona kwamba hiyo ni makojo yenyewe Bahati walikuwa wanapima mimba na matokeo ikatokea, na Diana aka overreact kwa sababu amepata kujua amebeba ujauzito ya nini, ya watoto mapacha wa Bahati. So in this year kuenda kuisha, Bahati atakuwa na watoto ngapi so far? By the way, Bahati anakuwa na watoto wangapi? Atakuwa na watoto 7. Ni 7. Kuna sijui Majesty, kuna Highest, kuna Morgan, kuna atakuwa takriban watoto 7. So hii mwaka ikienda kuisha, Bahati atakuwa na watoto 7, baba mzima in town guys. So let's congratulate Diana Bahati bana, ni fans wetu mkubwa, tunamfuatilia sana. To congratulate Diana, congratulations Diana for a new mom in town and enjoy your nini, your pregnant journey, si ndio? Na itakuwa poa tu sana, lazima tufurahie. Cha kufurahia tunafurahia, Si ndio? Mtu akifanya mazuri tulisema tunamvalisha kofia ya mazuri, akifanya mabaya tunaenda tunamkanyaga, tunamrarua pale hivyo, kama kawaida, kama kawa ndani ya Biggy TV. My name is Biggy.
Give us you. Yeah, alijiuliza.
Really, life is sad. One of the things that